Anakuambia ng'ombe wewe, na wewe unasema mimi ng'ombe mimi. Kwa hiyo ina maana wewe hujifahamu kabisa, mpaka unasubiri watu wa kuidentify kwamba wewe ni nani. Eti mchungaji, yaani mtu anakuambia ng'ombe, ina maana wewe ng'ombe huifahamu? Ukijiona wewe na ng'ombe mnafanana, yaani kichwa tofauti, mdomo, masikio, miguu nayo miwili, yaani mko tofauti. Kwa hiyo mtu akikwambia ng'ombe, unapaswa utafute a donation, michango, mumchangie aende India akafanyiwa operation ya macho, atofautishe kati ya mtu na ng'ombe. Ndio. Yaani matusi mengine unachukia kwa kujionea mwenyewe. Sasa wewe mtu mke wako amekuoa, maana umemuoa mke wako wewe mwenyewe. Halafu unamwambia mke wako wewe ni mpumbavu kabisa. Halafu na mama na yeye anachukia, mimi mpumbavu. Sasa unachukieje? Hilo manake ni tusi la familia. Kwa sababu Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo akisema mke wangu ni mpumbavu, ametukana tusi la familia, kwamba yeye ndiye aliyetangulia kuwa mpumbavu, akatafuta mpumbavu mwenzake. Kwa hiyo akikwambia wewe ni mpumbavu, unapaswa kusema asante, kwamba hili nalo ni sehemu ya sifa ya familia yetu. Ndio. Wewe unaanzaje kuchukia mume wako anakuambia we mbwa, wewe we mbwa kabisa, dogi? Mwambie ya, I'm a dogi jike. Nashukuru kwamba dogi dume lilikuja kutafuta dogi jike. So hii ni ya kwetu wote. Yaani hakuna haja ya kuchukia, hakuna haja ya kupaniki. Hilo ni tusi la familia. Mwambie my husband, you need to write, uandike hapo nje kwamba dogi mbili zinaishi humu ndani. Yaani unatakiwa uandike, yani pale nje, ili watu wajue wakiingia wanaingia kwa dogi mbili zimezana tudogi tudogo tudogo tuko mule ndani. Sasa unaanzaje kuchukia? Ndio maana nasema huwezi kumtukana mtoto wako uliyemzaa. Unamwambia we mtoto ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa. No, mtoto hawezi kuwa ng'ombe, katakuwa kandama. Katakuwa kandama, mnakafahamu kandama? Katakuwa kandama kalikozaliwa na nani? Na ng'ombe wakubwa. Sasa utamhitaje mtoto ng'ombe? Amezaliwaje sasa? Huyo katoka kwenye ng'ombe wakubwa.